Hii inaingia madereva wote ambao wanaendesha magari makubwa makubwa na magari madogo madogo. Msimu huu wa holiday, msimu huu wa holiday, msimu huu wa holiday, tafadhali zingatia sheria, endesha gari kwa utaratibu wako na usipeleke mbio, haswa kwa makona kona zile ambazo kuna sharp sharp, usipeleke mbio. Mahali wameweka signpost kama ni kupunguza speed, punguza speed, usipeleke mbio gari. Hii ndio msimu ambapo ibilisi ananyakua watu, ndio msimu ambayo ibilisi anaua watu. So tafadhali, ukibeba watu don't overtake. Jambo la pili, usijaze watu kwa gari. Zingatia viti ambazo kwa gari yako, usijaze watu kwa gari. Beba kulingana na kiwango chako. Kuna ajali imeweza kufanyika hapa sehemu za Bungoma. Tangu lini gari kapigia honi gari la moshi? Tangu lini? Sasa transit ndio hapa inapiga honi kwa gari ya moshi, kulingana vile nimeuliza uliza ya kwamba gari la moshi lilikuwa linapita, lilikuwa limepiga honi huko mbali. Sasa unapata kwamba transit inatoka huko inakuja kama imepiga honi tayari, sasa inapigia gari la moshi honi iweze kuondokea aje. Sasa angalia, angalia, angalia.
Na huyu jamaa transit tena alikuwa kiburi.
Alikuwa kiburi, alikuwa aje sasa, alikuwa ameovertake.
Yeah, hata anapigia gari moshi honi pia.
Uongo ama breki hazikuwa.
Unajua gari moshi na ikipigaga hata inapigaga tu honi.
Na hivi ndio imekuwa, hivi ndio imekuwa. So tuweze kujihadhari, madereva wote kuendesha magari makubwa madogo, tuweze kujihadhari kwa barabara ambapo tunaendesha magari zetu. Tuepuke ajali. Mimi na wewe tuweze epuka ajali. Zingatia watu wa kutembea, zingatia wewe mwenyewe umebeba, zingatia wewe mwenyewe pia maisha yako. Ni muhimu tuvuke mwaka tukiwa wote, lakini si kwa ajali. Sawa?